Najua kuna mijadala haijaibuka rasmi na wala hatuiruhusu ijadilike. Wachumi na wadau wanaopambana na madawa za kulevya. Wachumi wanatetea kivyao kwamba hii ikiwa rasmi tutapata fedha na nini, bei gani utapata? Wadau wanasema hapana, haina tija kwenye uchumi wetu. Kama unaweza kuleta kitu ambacho kinaleta athari kwa Watanzania, kinapoteza nguvu, nadhani kiuchumi hatuwezi kwenda. Mjadala huu kama upo, si utaanza lini, wala usipate nafasi, kwa sababu kama unataka vijana wa Tanzania wawe mazezeta, turuhusu hii. Kama unataka kupata uchumi eti ziuzwe tu mtaani huko kwa sababu unapata pesa, basi kubali uwe na vijana mazezeta nchi nzima. Mmeona mchezo wa kwanza wa uigizaji, kundi la vijana walivyokuwa wanatembea huko wameinama, unafikiri walemavu wale? Skanka ile, skanka anasema huko anatokwa na mate, unafikiri amelemaa yule, ameparalyze yule mzima yule, skanka. Kwa hizi dawa za kulevya hazina faida hata kidogo, badala yake ni madhara matupu. Na tukija kupata kundi kama hilo sasa, hata rais hatafanya ziara, maana atakutana na hao hao, kila mmoja kivyake, yeye anahubiri hivi, wengine anasema hivi. Na mnaona kuna nchi ambazo kiongozi wa nchi anasema mambo ya maendeleo, mwingine anaongeza neno jingine, hatujaona, tumejenga shule, mimi sijaona. Skanka hizo, hizo ni skanka. Kwa hiyo Tanzania hatutaruhusu, na hiyo mijadala haina tija. Nataka niwaambie jitihada hizi za serikali zinazofanywa na taasisi zetu na kusimamiwa vizuri na vyombo vya ulinzi wa usalama kutekeleza wajibu wake, tunaungwa mkono na wadau wengi sana, na leo tumepata mafanikio. Tumetoka mbali. Bwana Sianga anajua kamishna jenerali mstaafu, Bwana Kaji anajua kamishna jenerali mstaafu. Tulipoanza tulikuwa na sheria, kila tunampata tukienda mahakamani dismiss, kila akienda mahakamani dismiss, kila anapokwenda tukasema tubadilishe sheria. Kwa taasisi ya bunge lazima tuipongeze, imeturuhusu kutunga sheria. Tuwashukuru wabunge, tumejiimarisha kwenye eneo hili. Tulifika mahali tukawa tunatuhumiana na ndugu zetu wa mahakama kwamba hawa majaji wanapendelea, hawa majaji, kumbe tulikuwa tujajipanga vizuri. Leo hii kila kesi inayokwenda mahakamani tunashinda. Nimepata taarifa pale kutoka kwa kamishna wa mashtaka, mkurugenzi wa mashtaka, amesema kati ya kesi 100 zilizopeleka mahakamani 76 tunashinda. Maana yake nini? Tumeimarisha, tunapeana ushirikiano na mahakama. Kwa hiyo mheshimiwa mwakilishi wa jaji mkuu, mtendaji mkuu wa mahakama, tunashukuru sana kwa ushirikiano tunaopata na mahakama kwa usimamizi wa sheria, na tutaendelea kuimarisha. Kwa hiyo mahakama, bunge ni wadau muhimu, tuwapigie makofi kwa mchango wao mkubwa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam, chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029, anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0754864361. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.